Katika eneo la Eldoret, kwani tunaarifiwa kwamba wakaazi wa mtaa wa Block 10 mjini humo wanalalamikia ongezeko la mbwa wanaosema wamekuwa wakiwahangaisha. Ni siku mbili tu zilizopita ambapo mbwa hao walimvamia na kumuua mama mmoja na kisha kula sehemu ya mwili wake. John Wanyama sasa anaungana nasi atupashe mengi kuhusiana na kero hiyo ya mbwa. Wanyama, imekuwaje kuwaje ghafla tu tunasikia katika eneo hilo mbwa wamekuwa kero? Kwani hapo awali walikuwa wanadhibitiwa namna gani na hivi sasa ni kipi ambacho kimekwenda mrama pengine?
Na Mwanahamisi, ni hali ya kutisha na kusikitisha. Tunaarifiwa kwamba kuna watu, baadhi ya watu walikuwa wanaishi karibu hapa na waliweza kuhamishwa kwa lazima kutoka makazi ambao walikuwa wakiishi kama maskwota, na tunaarifiwa kwamba walipohama mbwa hizo hawakuweza kubeba wakaenda nazo, waliziwacha hapa. Na hata vile tunazungumza sasa, tumeweza kuona mbwa hao takriban 50 hivi wakizunguka hapa. Tumeweza kuona maafisa wa magereza wakiwa hapa na wafungwa wakitaka kujaribu kuyavuna mahindi yao, lakini pia wameweza kufukuzwa na mbwa hao, hawajaweza kuendelea na shughuli yao, pengine wameenda kutafuta usaidizi. Lakini vile wanaona nyuso za wakaaji hapa ni kwamba wana machungu, wanasema kwamba wamechoshwa, kwani mbwa hawa imefikiwa kiwango cha sasa kuanza kuwaua watu na pengine kutishia maisha yao wanapotembea usiku. Maeneo haya pia ni maeneo ambayo tunaarifiwa kwamba wanariadha wengi wanaishi hapa, na wakati wanafanya mazoezi masaa ya asubuhi na mapema mwendo wa saa 11 pia nao wametishiwa kabisa, wanasema hawawezi toka pengine nyumbani mwao kuanza kufanya mazoezi. Hebu tusikize kutoka kwa wakazi tu, pengine tuanze na mama. Wasiwasi wenu ni upi na umbwa hizi mbona zimeanza kujitokeza sasa?
Wasiwasi wetu ni kama sasa vile nzige imekuja katika kaunti zingine, sasa hapa ni kama locust sasa. Lakini sitaki tulaumu serikali, sisi wenyewe security inaanza na sisi. Kama mtu hataki kufunga mbwa yake, tunatembea na panga tukikata.
Na uko na uoga pengine watoto wako huenda wakashambuliwa pia na umbwa hawa?
Sana, hata ukienda kwa senta unakuta inakupita ile kubwa, unadhani ni ndama ya ng'ombe, lakini kumbe ni mbwa. So unaweza kupata maybe hajapata chakula na amekuona maybe unapita, anaweza pita na wewe. So ni heri tupite nao before serikali kuja ipite nao, acha tupite nao kwanza.
Naam. Naam, wewe ni mwanariadha, unaitwa nani na pengine umeogopa mazoezi unaendelea nayo kwa sababu ya umbwa hawa wanaozurura?
Kwa majina naitwa Kimtai Philemon, na tunapoamka asubuhi tunakutana na hao maumbwa, na imekuwa ni sikitisho kubwa sana kwa mbwa kumla mtu, na haswa siku ya kuamkia jana, juzi asubuhi, kuna mama mmoja hapa alikuwa ameliwa na hao mbwa, na tumeshuhudia. Hii ni kitu tumeshuhudia jana. Hao maumbwa si mbwa ile ya kawaida, ni maumbwa ile ya kiajabu. So kitu ile mimi nasema nina mbili. Ya kwanza, tuna atuombi, tunaambia serikali ya kaunti uwache kwa masaa chini ya masaa 24 kuanza kutoka sasa, wache waichukue hao maumbwa waiweke mahali moja kama wataki kuwaua. Nasikia jana kuna mtu alikuwa amesema msiwaue hao maumbwa. Nashangaa sana binadamu akisema ati umbwa isiuliwe. Inamaanisha maisha ya umbwa ni ya important kuliko ya binadamu, kwa mwenye alikuwa anasema hiyo neno.
Naam. Naam, asante.
Na narudia ya pili, yangu ya pili ni kwamba nilikuwa naomba serikali ya kaunti waache watu weke street lights ili iwe kama mtu anapotembea usiku. Unajua watu wengi hapa wanatembea wakienda kazini asubuhi, wakienda usiku, wawe wakiona mbali.
Asante. Asante.
Asante.
Mzee, unaitwa nani, majina yako, na mlipata mshangao kuona kwamba mbwa zinafaa kuwalinda lakini sasa zinawashambulia?
Mimi naitwa Benjamin Kanda na mimi ni mzee wa mitaa hapa Block 10. Tulipatwa na mshangao siku ya Jumamosi mwendo wa karibu saa 8 hivi. Mwili wa mwenda zake ilipatikana area hii na ilikuwa imeliwa na mbwa mwitu. Ilikuwa mifupa tu. Kama sio hata kichwa ilikuwa imebaki peke yake, hatungejua ni nani. Naomba wananchi kwamba mbwa sasa area hii ni hatari sana, ni hatari kabisa, sababu tumesikia hata mwaka zilizopita ati mambwa walikula mtoto hapa ya shule akiendanga shule hapa chini Ngamongo, Na hiyo siku hiyo waliweza kuua hawa mambwa. Na sasa tunaomba hii hata hawa saa hii wamejaa kwa hii shamba ya S3B. Hapa ni makao yao, wanasaliana hapa, wanaishi hapa, lakini wakati wa usiku wanatembea hapa kwa hii village wakijaribu kupata cha kukula.
Naam. Naam. Asante.
Chanzo yake ni kwamba hapa ilikuwa kijiji mingi ya watu wale walihamishwa kwa hii shamba ya serikali ya prison. Hawakuhama na mbwa, waliwacha mambwa yao. Na hii mambwa imekuwa mingi. Imekuwa mingi kiwango ya kwamba imekuwa wild. Saa hii inatafuta watu. Hata jana nilipata ripoti.
Naam.
Kuna mtoto alifukuzwa hapa kwa hii barabara mwendo wa wakati wa saa 5 tu mchana wakitoka kanisani.
Asante. Asante sana mzee.
Hapa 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 tu kwa hapa hivi.
Asante mzee.
Na hii imekuwa hatari sana.
Pengine tuzungumze na chifu kidogo. Chifu, kwa dakika moja, naambiwa hatuna muda. Pengine tumeweza kuona pia maafisa ambao walikuwa wanakuja kuvuna mahindi yao wamefukuzwa na mbwa hawa. Tatizo li wapi?
Tatizo ni stray dogs. Kuna maumbwa mingi sana zinatembea area hii, na we want to give a stand warning kwa anybody mwenye ako na umbwa yake. Tafadhali kila mtu afunge umbwa yake, a make sure amepatia chakula ya kutosha so that maumbwa isianze kutangatanga na sianze kuuma watu. Anybody with an animal, not strictly dogs na ng'ombe na mbuzi, try to tame your animals and keep them in the right way. Try to hata ufanye kitu inaitwa vaccination for the rabies, because hii maumbwa yenye nazunguka pale, we are worried most of them ziko na rabies. Everybody aweke mifuko yake, especially umbwa.
Naam.
Thank you.
Asante. Asante sana Mwana Hamisi, vile umeweza kusikia kutoka kwa wakazi na viongozi hapa. Huyo ni chifu ambaye alikuwa anazungumza hapa, ni kwamba wanaishi kwa hofu na uoga na wanatumai kwamba wale ambao wanahusika wataharakisha kuhakikisha kwamba mbwa hawa wananaswa na kuuawa ili waweze kuwaondolea pengine hofu hii, waendelee na shughuli zao za kila siku za kujenga taifa.